Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Konde Boy anakuambia basi kata taratibu tibu sijepata ajali. Mama uno la chibu chibu limemkondesha Zari. Bana, it's Uno Vibe. Mambo vipi, mambo vipi? Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 once again nimerudonea chi. Harmonize anakuambia kwamba mama yake amemwambia aje Bongo kwa mara nyingine tena, aje hapa East Africa ili akomboe industry ya muziki wetu hapa East Africa na ufanye uzidi kuwa mkubwa zaidi ya ulivyokuwa mwanzo. Harmonize anadai kwamba mama yake mzazi amemtuma aje afanye hilo jambo kwenye industry ya muziki wetu hapa East Africa. Unakubaliana naye? Yani aje afanye mapinduzi kwenye kiwanda hiki cha muziki, kwa sababu watu ambao walikuwa wanafanya before design fulani kama walikuwa wamelegeza legeza hivi, so yeye amekuja kufanya mapinduzi kwenye kiwanda hiki cha muziki. Naomba nikujuze tu kwamba muda si mrefu ataenda kuachia project yake mpya inaitwa Kushoto Kulia. Kama ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia vizuri Harmonize, tutakuwa nalifahamu hili kwamba waga anapenda sana kutumia hii kauli, ile kauli ya kushoto kulia, yani peleka mkono kushoto alafu kulia akiwa kwenye show. Sasa this time around anataka kuifanya kama ngoma kushoto kulia 7 of the shit. So ngoma inaitwa Kushoto Kulia na producer wa hiyo ngoma ni Bonga. Producer wake huyu, producer wa Beta Sound kutoka pale studio za Beta Sound, na ni studio zake bila shaka, zitakuwa studio zake bila shaka kwa asilimia kama zote hivi. Pia Rayvanny anapenda kujuza tu kwamba ana studio zake, so kila mtu siku hizi au kila msanii siku hizi ana studio yake. Maybe ni njia mojawapo ya kukuza mziki wetu hapa East Africa, kwa sababu zile zama za kwenda studio alafu unapanga foleni zitakuwa hazipo tena. Naomba mniruhusu niwasomee ujumbe ambao Harmonize ameuandika baada ya kuposti hiyo cover ya ngoma yake mpya ya Kushoto Kulia. Ameandika, chi mama told me that Jeshi go save the industry again louder than before, kwamba hebu nenda kaokoe kiwanda cha muziki zaidi kama ambavyo alifanya before, kama ambavyo alitoa Uno ika save the industry. This time around anakuambia kwamba akiachia bala lake la kushoto kulia, basi industry ya muziki wetu hapa East Africa huenda itafika mbali zaidi. Ni mkombozi wa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Sio maneno yangu mimi Middlesimba, ni maneno ya Harmonize Monenga Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara, Mahuta, Tandahimba, Chitoholi huko ndani ndani. Amekuja kukomboa kiwanda hiki cha muziki according to yeye anavyodai. Watu ambao walifanya hivyo before, anadai kwamba hawakufanya kama ambavyo ilikuwa inatakiwa kufanywa, so yeye anakuja kufanya zaidi ya watu walivyokuwa wanafanya before, kina Juma Nature, sijui kina Mr Nice, sijui kina Alikiba, sijui kina Diamond Platnumz, yeye atakuja kufanya zaidi. E bana, hivyo unamwonaje Harmonize? Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuwa kwa kasi sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao kweli wanakuwa kwa kasi. Tunaona right now anashiriki kwenye majukwaa makubwa kama yale ya One Africa Music Festival. Tumeona amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama MTV EMA, japo alikosa zote, sio? Lakini kujaribu au kuwa nominated tu ni ushindi kwake. Ni msanii ambaye anakuja kwa kasi na huenda atakuwa miongoni mwa wasanii ambao tunawategemea kutoka hapa East Africa waende wakatuwakilishe huko duniani. Tuna wasanii wachache sana kutoka hapa East Africa, alafu wengine kama Eddy Kenzo nowadays hafanyi vizuri kihivyo kutoka 254, not 254 kumradhi, 256 I mean nchini Uganda hafanyi vizuri kihivyo. Kutoka nchini Kenya, msanii aliyebakia anayetuwakilisha vizuri East Africa huko duniani ni Khaligraph Jones. Namkubali sana ujamaa, Otile Brown alikuwa anakuja vizuri, lakini ghafla bin vu aka stop. Sijui nini shida, sijui mapenzi yalimvuruga, sijui kiki ya nani yule mdada mwenye nani huku nyuma amejazia jazia mwenye nani uno Vera Sidika, sio? So sijui ni sababu hiyo akapotea kabisa. So sasa hivi Kenya wamebakiza au tumembakiza Khaligraph Jones kutoka 255, I mean nchini Tanzania. Ndo kidogo wapo wengi wengi, lakini mtu ambaye anawakilisha vizuri industry muziki wetu hapa East Africa duniani ni Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Vanny Boy, wote wanafanya vizuri sana.
Sana, japo Diamond to be honest anayesukuma au anasukuma vizuri sana gurudumu la muziki wetu hapa East Africa. Harmonize naye anakuja kwa kasi, Rayvanny pia tunaona anakuja kwa kasi, so muziki wetu hapa East Africa huenda utakuwa mkubwa zaidi na zaidi. Harmonize ndo anasema kwamba jamani, kitu ambacho anaenda kukifanya sasa hivi, narudia tena ili mnisikilize vizuri, msije mkasema sijawaambia. Bomu likikulipukia sehemu ambayo upo, usije ukaanza kusema Middle Simba bana, mbona ukunambia kama Harmonize anataka kuchafua hali ya hewa, anataka kuja na ngoma yake mpya inayoitwa KUSHOTO KULIA, KUSHOTO KULIA 7, drop the shit. Da. Huyu mtoto sema ana balaa. Ebane, leo nataka kuona wangapi wanamkubali Harmonize, Hamonenga, Hamo Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara, na wangapi wako tayari kwa project yake hiyo mpya ya KUSHOTO KULIA kutoka Konde Music Worldwide Records Label. Hiyo ni record label, so tutegemee kuona pia wasanii wakisainishwa katika lebo hiyo kubwa itakayokuja kuwa kubwa, sio lebo kubwa, lakini itakayokuja kuwa kubwa ya mziki. Anatuambia kwamba mama yake amemtuma aje afanye mapinduzi. Kumpindua nani sasa Harmonize? Mtajaza wenyewe, mimi nikijaza hapa itakuwa varangati. As you know, anakuwaga mtaalamu wa mambo, anaongezaga ndimu, pilipili, sijui nini, kila kitu natia humo ndani, so mambo yanakuwa pambe. Na usitaki kutia ndimu wala pilipili wala chumvi, nataka niwawekee nyie hapo mnijazie. Ebane, niambie wangapi wako tayari kwa project mpya ya Harmonize Hamonenga, na hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza, so mkae tayari kwa KUSHOTO KULIA. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tunalo ni Middle Simba, ukitufollow kule utakumetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.